Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel yetu Nyau Nyau Online TV. Leo tutazungumzia
Naam.
na mtoto na watoto waliokuwa hawafahamu skuli. Mada zetu za leo,
Skuli tu ama na chuoni ama nyumbani, vipi hapo?
Skuli na chuoni, ama nafahamu yoyote anaotumwa kwao kuzingatia kitu darasa sehemu gani, anakuwa anazingatiwa na bilisi.
Bilisi.
Bilisi hao sana anakuwa anafuatilia. Sasa ni dawa hizi na
Bilisi ama kuna kile kijicho watu hufanya ama vipi hapo shehe?
kunakuwa kuna husda zinapita.
Aha.
Husda hizo zinakuwa zinapita, zinatakiwa hizo ziopolewe. Mara nyingi upatize mapema. Nyinyi wazazi muopolewe katika dawa hizo zetu za kisuna.
Ndugu zangu, karibuni kwa channel yetu Nyau Nyau Online TV. Leo tupo kwenye mgeni na mgeni wetu au ni mwenyeji wetu kwenye ofisi yetu hii, tumetembelewa kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Huyu anaitwa Dr. Omar ambaye anatoka kisiwani Pemba. Leo katutembelea katika ofisi zetu hizi, ni fundi mzuri sana kwenye masuala ya tiba, tiba asilia sana, kajitita yani kwenye masuala ya tiba asilia, miti shamba na mambo mengine hali kadhalika. Kikweli fundi huyu ni fundi mkongwe kwenye kazi hizi, anazitambua sana.
Mitishamba.
Watu wengi hutibia kwa wale wenye vifafa sugu, na mara kwa maana hiyo tupo naye leo hapa, tumsikilize, atatupa mawili matatu. Anazungumzia habari ya watoto ambao wengi wanakuwa fahamu zao sio nzuri kwenye masomo, wengine hawatumiki majumbani, wanakuwa watukutu sana, kwamba watoto tusiwapendelee kuwapiga, wanakuwa wana kasoro. Hebu tumsikilize Maalim anatuambia kitu gani leo hapa, kwamba kwa nini watoto hawa wanakuwa watukutu sana like kiasi, na inakuwa madhara yake kitu gani, wanafanywa kitu gani? Naam, Maalim tuambie.
Malazani kuzungumza hivyo nakuwa ni watoto mnawapiga kama hivyo watoto wetu hawa, msiwapige kama hivyo kila kwa mara. Unajua watoto wanazungumza na mabilisi. Kwanza mwafuate bilisi. Jamaa mimi anakuwa anakaidi kitu gani kitu gani. Inakuwa kazungwa na bilisi sana. Sasa jambo la bilisi hili hupatikana hizi dawa zake kwa utaratibu tunaofuatia. Jambo la bilisi hawa tunakuwa msiwapige watoto kwa jambo hili la sababu na mabilisi. Sasa katika mambo ya bilisi sana tumefikiria sana. Nimekuja na hizi dawa tulikuwa tunazo sana na tulizokuwa tunatokana nazo mbalimbali ili kuokoa watu za majambo ya bilisi tunazokuwa watu wote zinawaweza kawa hawasikii lugha, ili kulala ama kulishwa kitu kuota kuona tafarani, ukamkuta mtoto hasikii haoni kachanganyikiwa, hapa mambo ya kupotea potea.
Na dokta, nikuulize, kwa yule mtu ambaye anakuwa anaingia skuli ubao hauoni, inakuwa ni kitu gani yule?
Yule anakuwa ni bilisi, ni mara nyingi hutembelewa na bilisi amba kutegewa kitu sehemu amba choyo kihusuda kijicho hicho wanaita, ili lengo asisome.
Ili lengo asisome.
Sasa fuata kama jambo kama hilo sana, anasikia mtoto kama huyo akipatikana mara nyingi hupata katika visomo amba dawa zake kupatiwa na dawa nyingine uzakapigwa uramani wake akatiwa maji mara nyingi sana watoto hawa. Na dawa hizo hupatikana sisi, muona kwetu sisi inakuwa dawa hizo tunaziweza na tulikotoka, na wengi wamefanikiwa sana. Kwa hiyo na nyinyi hapa katika Chuini tunataka sisi hapa mtoke mbali mbali, sio Chuini tu, sehemu mbali mbali muje zenu hapa.
Inakuwa vipi hata kwamba wanatumia njia gani ama bwana hata kuasiri hawa watoto wetu? Hebu tueleze kidogo.
Katika naeleza kiufafanuzi ni kuwafafanulia na ndugu zetu mtasikia sana. Hizi wanakuwa mara nyingi kupata nini kama hiyo, wanakuwa wanapewa pipi ama kutegeshwa njiani ama mambo ya kirambi ama vile vile kuzingiri wanaita zindiko na ubaya kutegeshewa ama tukumkwangia kuchukua nyawa zake
Yaani kutegeshewa na kusudia. Hii kwenye kuchakula ni pipi tu ama hata vibiskuti ama vitu vyovyote vinaweza vikatumika kwa kunuiwa.
kwenye chakula, hata kwenye vinywaji, hata kwa vinywaji wanapewa vinywaji, hata juisi wakategeshewa wakaonyeshwa hizi fahamu ili mtu kumuona mwenzake asipate.
Wanapewa watoto wetu eh? Okay.
Sasa ubaya huu ndio ulikuwa tunasema tukatuondoe kabisa. Na katika hivyo sana mtakaposikia hili jamani, mtaweza haya maneno kama haya, amuna ni mazuri sana na mtayafanikiwa sana sana kabisa. Hiyo tunaweza, sio tunajaribu, tunaweza kabisa.
Ndio.
Ni zetu Chuini hapa, mtachukua namba zetu za simu hapo,
Sasa dokta, wakitokezea wateja wengine wako mbali wanahitaji kuwafuatwa kama wako Dar es Salaam, wako Pemba, je, ukitumiwa nauli uende ukawatibie, je, inawezekana kwa swala hilo?
na hilo linawezekana. Watakapotuma pesa zao tutawafuata, na inategemea pesa zao, ili kile kima cha kukizi kimetukizi, tunakwenda.
Je, vile vile kuna watu wengi sana husumbuliwa na nguvu za kiume na wakienda hospitali wanaangaliwa homoni zao ziko vizuri. Je, huyu mtu anakuwa na tatizo gani la kusababisha Mpaka kukosa nguvu za kiume inakuwa tatizo ni kitu gani mara nyingi tukipita katika njia za kishirikina?
Ili kupata ni hawa wanasumbuliwa na jini wanawake mara nyingi, amba kusumbuliwa kutegeshwa hayo, amba jini jinamizi wanaosababisha hivyo, amba kahaba wanaita kibuki. Huili katika sehemu za kibuki hichi inakuwa ni kibaya sana kibuki. Hawa wanakuwa na shetani maalum huyu, anakuwa anawapiga wanaume na wanawake, hawasikii lugha za kuolewa amba za kuoa. Sasa hii inakuwa jini hawa wanatakiwa kuondolewa mara moja na dawa zao zinapatikana.
Je, mtu atauliza kama hapo harama zote za matibabu, mtu mwenye matatizo kama ile nguvu za kiume ambaye alorogwa, je, kujirogoa mtu kama huyo aje na maslahi kiasi gani?
Mara nyingi katika hapa kuja nazo ni wastani wa pesa tukazozitaja, tuseme kama kuna watu bwana walikuwa zamani wanakuambia bwana leo shilingi, tutasikia mtu bwana laki 400, si laki ngapi. Tunachukua kifaa tu cha malewano vizuri, atakapokuja hapa ndio tunafahamiana vizuri tu, akaridhika yeye mwenyewe.
Kwa hiyo huna kima maalum, unategemea na mtu na hali yake.
Tunakuwa hatuna kima maalum, tunategemeana tu na nguvu zake, kwa sababu wengine hawana uwezo. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana ndugu zetu, msishtuke kwa hela.
Je, dawa za kizazi zinapatikana? Maana watu wengi husumbuka na matatizo ya kizazi, wakina mama huangaliwa hali zao, homoni zao za uzazi wako nazo, lakini kizazi hawapati. Nakuwaje mtu kama huyu? Je, dawa zinapatikana?
Zinapatikana za kusafisha, unakuwa mara nyingi huziba mirija ya kizazi zile. Amba mwanamume anakuwa mbegu zake ziko mbali. Kwa hiyo hawa tunatakiwa tuwapate dawa ili kusogeza zile mbegu kwa karibu karibu.
Je, una jambo lolote la kuongezea washabiki wanaotizama video hii kwa sasa hivi hapa?
Mara nyingi hapa mimi nakuwa na kuongezea, nakuwa ninalo. Mara nyingi mara hupata vile kuanika vile nguo nje kina mama, na hatari sana kuanika nguo nje za wanawake zile.
Hatari. Hizi
Mara nyingi huchukua zile mtu akaenda kufanyia mazingara nguo za ndani, ndio alipokuwa anapatikana madhara hayo, ili kukosa zile hezi zake ama jirani zake kaziwahi.
nguo za ndani eh? Ndio.
Kwa hiyo lazima kuna ubaya huu unapatikana kama hivyo.
Yaani mtu anachukua nguo ya ndani anakwenda kuifanyia uswahihi.
Kwa hiyo hapa kwa hivyo natakiwa wajihadhari sana, wajihadhari sana kabisa.
Mtu apate period zake kwa uswahihi. Je, unamshauri vipi mtu kama huyu tatizo limemfika? Je, unaweza kumtatulia tatizo kama hili?
Atakapokuja tena ndo tunaweza kumtatulia, ndo baadaye tutamfahamisha hivyo.
Maana wapo wengi siku zao wanapitiliza, hawapati eda ya mwezi.
Ndio inafika wanafikwa na mashirikina kama hayo, matatizo kama hayo.
Naam. Basi ndugu yangu niwakaribishe tu kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV, usiache kusubscribe na kulike na kushare pia, ili tupate kuletea video uwe wa mwanzo kuzipata, uwe wa mwanzo kuziona video zetu. Huyu ni mwalimu anaitwa Dr. Omari, jina maarufu anaitwa Dr. Nguzo, ambaye anatokea Pemba Mcheweni. Huyu fundi mahiri, fundi mzuri, anatibu matatizo mbali mbali ndani ya nchi, nje ya nchi. Amekuja ofisini kwetu hapa, amekuja kutembelea, ambaye Chuini hapa jana Mawimbini, kwamba tunapatikana hapa kwa matibabu tofauti tofauti.
Kabisa kabisa. Kabisa bwana.
Kwa yule mwenye matatizo yake makubwa ama madogo, msiache kutafuta kwa namba za simu za 6 19 19 42, yani 0776 19 19 42.
Ndio. Ndio ndio.
Ndugu zetu wa Kenya na watu wengine walioko mbalimbali, anza alama jumlisha 255 Zantel ya 6 19 19 42. Tafadhali subscribe, like na kushare pia. Tuonane katika video inayofuata.